Angepata masters, sijui angeruka kabisa hadi angani, angeruka sijui nini.
Wewe. Ah.
Kwanza pole yao, waone hizo masters zao na au mambo yao mengine, sijui degree, sijui vitu gani, mpaka sasa hivi vimewafikisha wapi?
Wamefika wapi?
Na hapa sasa hivi tuko wapi?
Hapa ni wapi?
Na hapa ni wapi? Yaani anasomea hawasemi urembo. Unajua urembo ni mtu anajua kabisa urembo, kabisa urembo mzuri. Anasomea ususi. Yaani like kwamba ni kitu ambacho amekiona yeye, yani ni kitu cha ajabu ambacho hakistahili kwenye dunia. Ni kama angekuwa yeye ndiye ana uwezo, angekifuta kabisa kwenye sayari ya dunia. Kuna comment niliiona walisema kwamba majoho yaheshimiwe.
Majoho yaheshimiwe.
Like kwamba sisi hapa ambao tulifanya pale tuligraduate, yani tumeadhalau. Hivi unajua ile comment na ikitafakari naona kama haingii akilini mwangu. Kwa nini wanasema majoho yaheshimiwe? Kwani majoho yanaruhusiwa kuvaa watu tu waliosoma sijui UDSM, sijui UDOM, sijui ni wapi huko TIA ndio wanaoruhusiwa kufanya kuvaa majoho?
Kama utakuwa umekutana na video ambayo ina trend sana ya mrembo ambaye alikuwa anacheza kwenye graduation yake, nimempata, tumempata huyu hapa mrembo. Tutapiga naye stories nyingi kwa sababu kumekuwa kuna comments tofauti tofauti baada ya mrembo huyu kuonyesha vibe lake. Kacheza sana mule ndani, unaambiwa kijasho chembamba kilitoka. So kikubwa ni wewe kubaki hapa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na vibe ambayo alikuwa nalo, lakini pia atajibu zile comment ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia utafahamu kwa sababu kuna wengine hawajui alikuwa ana graduate ni nini, kila alikuwa anamaliza pale, watu wengi hawafahamu ni nini. So utafahamu mengi zaidi. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, natumia jina moja tu la Bongo Touch. Bibie, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unajua ile nyimbo inaitwa ana kasura ka upole, miaka nenda. Sasa ndio ukimtizama hapa sio yule aliyekuwa anacheza. Mbona unaonekana mpole sana?
Yeah. Unajua katika maisha sio kila sehemu. Kwa mfano hapa nimekuja hivi, siwezi kuanza kucheza cheza, kucheka cheka, yani na pretend na sehemu jinsi ilivyo.
Unakuwa official.
Yeah. Yaani kila sehemu inavyo limits, ndio ikinitaka nicheze nitacheza. Ikinitaka nitulie nitatulia. Ikitaka niongee sana nitaongea sana. Kwa naenda na jinsi mazingira yalivyo.
Jamani, huyu ndio yule mrembo aliyekuwa anacheza, kacheza mule Komasava, kapiga nyimbo ya Zuchu mule, mule upande ushuke unini, ndio huyu. Kapiga ile sijui kome afya leli, kile kihindi fulani. Huyu ndio yule mrembo tuko naye hapa na tunataka tufahamu. Sasa watu wengi unajua wameiona video yako na comments zimekuwa ni nyingi sana. Kwanza nikufahamu, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Felista Fred Ruvanga. Ni mkazi wa Mbeya, huko Dar es Salaam. Nilikuja kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kupata mafunzo yangu ya urembo na ususi kwenye chuo cha Farida Beauty Academy. Na inshallah nimeweza kufanikisha, nimemaliza. Kwa mtegemee mazuri zaidi. Nitawasuka na nitawasuka tena.
Utawasuka na utawachezea.
Nitakuwa nawachezea sana, nawapenda sana.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna comments ambazo kuna zingine ni nzuri, lakini pia kuna zingine ambazo sio nzuri. Kuna baadhi ya watu wanasema da, huyu mrembo angekuwa anachukua degree labda ya sijui labda ya udaktari, sijui mara ya nini, sijui hilo vibe lingekuwaje, lakini kumbe ni ususi tu. Watu wanakejeli. Kwa upande wako wewe, umefurahia kile ambacho umekisomea? Na wale kuna watu ambao wana comment kama hivyo, una nini hasa cha kuambia? Kwa sababu kuna watu wanashindwa kuonyesha furaha yao kwa sababu wanahisi kwamba ukisomea kitu fulani ndio unapaswa kufanya vitu fulani.
Sawa, naomba nikujibu kwa namna hii hapa. Kwanza kabla ya kuja kwa Farida Beauty Academy, niliwahi kuwa mwanafunzi na nimesoma, nimemaliza. Lakini watu wengi sana, jamii ya sasa hivi na kizazi cha sasa hivi, hasa hasa vijana wengi sana wanafurahia elimu ya makaratasi kuliko ujuzi wako wewe mwenyewe. Unajua ujuzi na elimu ya makaratasi ni vitu viwili tofauti. Mimi hapa nimesoma chuo cha Farida Beauty Academy na uwezo wa kuwa na shilingi labda let's say milioni 1 nikafungua ofisi sehemu yoyote.
Haijalishi kwamba itakuwa ni ngumu kiasi gani, lakini nitakuwa na uwezo wa kufungua ofisi. Lakini nimesomea uhasibu. Uhasibu hauwezi kunipa hiyo milioni 1 nikaenda kufungua account bank yoyote ile, sitoweza. Kwa hiyo ujuzi ni mzuri kuliko elimu ya makaratasi. Na ajira sasa hivi siwezi kusema sana, ajira ni nyingi, lakini wanaoajiriwa ni wachache. Hawajiulizi kwa nini wasomi wengi Tanzania na wanaoajiriwa ni wachache. Kwa hiyo mtu inabidi uangalie ni kitu gani unachokiweza. Watu wakisikia mtu anasomea ususi, akisikia anasomea cherehani, anahisi kwamba huyu mtu sijui niko vipi, lakini hawajui kwa upande mwingine wa pili.
Ni kama unachukulia poa.
Yeah, wanachukulia poa sana. Dunia sasa hivi watu wengi asilimia 95.5 watu wengi wanapenda sana masuala ya kupendeza. Kupendeza ndo kitu watu wengi wanasuka, sio kwa wanaume, sio kwa wanawake, wanasuka, wanafanya makeup, watu wanashona, yani cherehani watu wanashona. Kiingia ni watu kwenye maharusi, nguo ile unaoangalia mtu kavaa labda kwenye send off ameishona, makeup kafanyiwa makeup, kafanyiwa extension au kafanya lace wig. Kwa hiyo hivyo vyote vinakuwa vina nini? Vinamtaka mtu mwenye ujuzi, na sio kwamba mtu yuko ofisini anatia saini kwenye makaratasi watamfuata, bwana naomba nifanyie makeup, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo napenda tu kuwashauri vijana wenzangu, kama una uwezo, kama unaona hichi kitu kwako ni sahihi na umekipenda, kichukulia hatua. Zingatia sana future yako, usiangalie maneno ya watu. Mimi hapa nimeenda pale kwa Farida, na kabla ya kwenda kwa Farida kichwa nianza kukifuatilia muda sana kwenye YouTube, Instagram na TikTok. Kwa hivyo wanajiita, ukienda pale ukisearch Farida Beauty Academy, Farida Othman, utawakuta. Ni chuo ambacho ninakipenda na ninakipenda tena. Ni chuo ambacho kimenionyesha njia yangu ya mafanikio. Kwa hiyo karibuni sana na tunawapenda sana.
Tuambie kwanza wale ambao wanakejeli, kwa sababu kuna watu wamefurahia ulivyokuwa unacheza, sawa, lakini wengi wakawa wana comment kwamba kwa sababu ukishavaa joho nini wanaona huyu ana graduate nini, wanaanza kutafuta nini ambacho wanafurahia hapo, wanagundua kumbe anafanya masuala ya beauty na vitu kama hivyo. Watu wanakejeli sana. Tunawaambiaje sasa hao ambao wanakukejeli, ambao wanaona kama hawakupaswa kuona hiyo furaha ambayo ulikuwa nayo?
Kwanza kuna comment niliiona walisema kwamba majoho yaheshimiwe.
Majoho yaheshimiwe.
Like kwamba sisi hapa ambao tulifanya pale tuligraduate, yani tumeadhalau. Hivi unajua ile comment na ikitafakari naona kama haingii akilini mwangu. Kwa nini wanasema majoho yaheshimiwe? Kwani majoho yanaruhusiwa kuvaa watu tu waliosoma sijui UDSM, sijui UDOM, sijui ni wapi huko TIA ndio wanaoruhusiwa kufanya kuvaa majoho, au watu walio wana masters? Hapana, majoho yanavaliwa tu ile like kwamba watu tuna graduate, na ile ni sherehe, sio sherehe ya kitoto. Ukiangalia vizuri ni sherehe kubwa sana. Yaani ni sherehe kubwa mno. Sisifii sana lakini ni sherehe kubwa sana. Inahamasisha vijana wengi wengi sana. Farida amejua kututimizia ndoto zetu. Kwa hiyo hao wanaotoa comment zao mbaya nimezipokea kwa mikono yangu miwili na ninapenda kuambia kuwa nitazifanyia kazi. Maana comment ni nyingi sana. Siwezi kuziongelea zote nilizoziona. Maanake watu wengi wana comment tofauti tofauti na hizo comment zao zinanipa mimi ujasiri wa kuona kwamba hichi kitu kweli nikienda kufocus nitatimiza ndoto zangu. Kwa hiyo asanteni sana mlionikomentia. Pia vizuri ambao mmenikomentia comment zenu nzuri, ninawapenda mpaka nawapenda tena. Ndio hivyo, na nyinyi comment zenu mbaya pia ninawapenda kwa sababu siwezi jua hilo swala mmelipokeaje. Mliona tu pale like nilikuwa na vibe nini, kwa sababu napenda muziki pia.
Sasa tuanze kwenye siku nzima ambayo ilikuwa ni ya sherehe, kwa sababu vibe ambayo ulikuwa nalo azifu mtu kapiga ka kitu fulani hivi kamzinga. Yani ilikuwaje yani mpaka, kwa sababu umetuambia hapa pia unapenda kucheza, lakini ilikuwaje yani ukawa vile, yani hiyo shauku imetengenezwa na nini?
Shauku imetengenezwa kulingana na DJ. Kweli.
DJ alikuwa anakupa vyuma ambavyo unavipenda.
Alikuwa ananiingiza mule mule yani kama alikuwa ameniona. Alafu sasa kila mtu ana kilevi chake. Mimi situmii pombe, sivuti sigara, hivyo. Lakini kuna mwingine akitumia pombe anajihisi yuko huru, akinywa pombe anajihisi yuko huru. Basi mimi nikisikiza mziki, nikicheza, basi ndo najihisi niko huru kabisa, nafsi yangu imesuhuzika. Kwa hiyo nilivyokuwa pale kwenye mziki, nikasema kwa nini nikae?
Yaani naona kabisa pale antena, Mungu wangu. Nikasema siwezi, nikabidi tu nicheze. Na kipindi nacheza nilikuwa sijajua kama narekodiwa. Kwa hiyo nimekuja kuona baadaye, nashangaa watu wananiposti, mwenyewe hizo videos sikuwa nazo. Kumbe hichi kitu kiko serious. Kwa nini? Yaani unajua, ila mimi napenda sana muziki, achilia mbali kwamba ni ususi na urembo. Pia napenda sana muziki, napenda kudance sana.
Watu wanajiuliza, yani ni kama ulikata mzizi wa aibu hivi.
Hapana, of course mimi sinaga aibu. Ni yani kitu kingine ambacho nashukuru ni sina aibu. Inaponipasa nitafanya. Isiponipasa basi nitatulia. Ila swala la aibu, kumuonea binadamu mwenzangu aibu kwamba kwa nini nikifanya yule atanionaje, hapana. Hicho kitu huwaga sikipenda. Sipendagi eti kufanya kwamba mtu anione. Napenda kufanya kwa sababu mimi napenda. Ndio.
Sawa. Umecheza, umegraduate, watu video imetrendi na vitu kama hivyo. Umeona kitu gani? Kwa sababu sasa hivi ulimwengu umekuwa ni wa mtandao sana. Yaani kama wewe tu umeonyesha furaha yako, yani ile umeweka furaha yako wazi, yani umeonyesha kwamba mimi niko hivi, napenda kitu fulani, na umecheza kweli kweli. Afu vitu vimeenda. Yaani umefanya kitu cha uhalisia tu, kitu cha kawaida cha maisha. Nini ambacho umejifunza sasa kupitia mitandao? Kwa sababu kitu ambacho unakifanya pia ni kitu ambacho kinahusika na masuala ya mitandao. Nini ambacho umekiona?
Kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba unaweza ukafanya kitu ukategemea. Unajua kuna vitu vingine nasema kabisa ngoja nifanye hichi kitu, nategemea kwamba nikiposti watu watakipenda. Lakini ukaweza ukakifanya afu watu wengine wakakipokea vibaya. So, unajua kila binadamu ana mapokezi yake. Mtu mwingine akakipokea vibaya. Kwa hiyo nimejifunza kwamba mtu unatakiwa ufanye kitu, usifake life sana kwenye mitandao. Ukifake life kuna siku mitandao unajua haifuti vitu. Kwa hiyo ukifake ile life kuna siku tu itakuja ikugai. Yaani kuna siku itakuja tu ikusumbue. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sipendi sana, napenda kuonyesha uhalisia wangu. Napenda sana. Haijalishi mtu atanichukuliaje, haijalishi mtu atanisema vibaya au mwingine ataniangalia kwa macho masaba, lakini mimi sijali kwa sababu napenda kufanya kitu ambacho nakipenda mimi hapa. Kwa hiyo pale walivyoniona watu ndo wanatakiwa wajue kwamba nikiwa kwenye mziki ndo mimi, yani yule ni mimi hapa. Sija fake chochote. Na unajua vibe haifekiki. Unajua kama pale ningekuwa kama ni mtu wa ku pretend kwamba hapa nacheza hapa, yani nilikuwa nacheza huku nazingatia kwamba watu wananirekodi, unajua, lakini sikuwa na muda wa kuzingatia kwamba mtu ananirekodi yeyote. Kwa hiyo nilikuwa nacheza like kwamba ni kitu nakipenda sana. Kwa hiyo naambia na watu wengine pia wasipende kunini kucomment vibaya kwenye page za watu, watu watu fake life, watu tunaishi real life. Yeah, niko real sana.
Comment ziko nyingi sana. Kuna comment sijui unaweza ukatujibia hapa maswali jamani. Watu wanauliza, are you single? Hebu waambie watu, kwa sababu kuna watu wanasema jamani, yule dada kama akikosa kazi, akihitaji mtaji, mimi nipo.
Hebu uliza tena swali lako.
Are you single?
Guys.
Jimbo liko wazi. Kuna watu wanataka kujiweka.
Nimesema mimi ni mtu wa leli sana.
Uko real.
Sipo single.
Ah, jamani kachukuliwa jamani. Kuna watu wanasema umepitia mengi sana ndio maana umeamua kuonyesha furaha yako kupitia graduation yako. Unaweza ukatuambia pia labda kuna changamoto ambazo uliwahi kuzipitia kwenye maisha au kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako viliwahi kutokea ndio maana unapopata nafasi kama ulivyosema uko real, unapopata nafasi una enjoy life.
Ndiyo, ni kweli sana. Vitu vingi vimetokea kwenye maisha. Lakini licha ya hivyo vitu vingi ambavyo vimetokea, kitu ambacho hatutakiwi kukifanya kama sisi kama binadamu ni kukata tamaa, kwa sababu hatuijui kesho yetu. Kabla ya kuja hapa na before ya kuja hapa ni vitu viwili tofauti. Sikuja hivi na mpaka sasa hivi nilivyo sio ambavyo nilikuwa nimekuja. Kwa hiyo hadi mimi kuja hapa ni nguvu tosha tu. Kwanza niwashukuru sana popote walipo wazazi wangu, niwashukuru sana, na kitu ambacho natakiwa wajue kwamba mimi nawapenda sana na nipo huku kwa ajili yao, na kama waliniamini hadi kunileta huku, basi wajue wategemee uaminifu zaidi, nitazidi kuwafanya wazidi kuniamini zaidi na zaidi. Kama mimi Wakati niko shule ya sekondari, shule yangu nilisoma Nsenga Sekondari, naipenda sana. Nilisoma. Nilikuwa hivyo hivyo napenda sana kudance dance nini kucheza cheza. Kwa utakuta kuna kipindi ile nikopo nakaa nasoma sana lakini vilikuwa havieleweki, unajua. Unasoma yani unasoma unasoma unasoma, Mungu wangu naomba nisaidie, lakini vitu ambavyo vilikuwa havieleweki. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana. Sasa na siku nikikaa najiambia kwani mimi ni nani? Kwani mimi nitakuwa nani baadaye? Kwani mimi niko vipi? Basi baadaye nikaa najua, yani nilikuwa napenda sana mambo ya mitandaoni. Nilikuwa najiona kabisa mbona dakika kama hichi kitu nakipenda sana. Napenda kuwa mtu fulani lakini ndo nashindwa kutimiza hizo ndoto kwa sababu kuna mambo mengine kwa wazazi wetu wa sasa hivi ukisikia mtoto wa mitandaoni, hawezi kukuelewa kabisa. Kwa nikopo the first time nilipata simu kubwa, niliingia kwanza kwenye page ya Paula. Nampenda sana yule dada. Niliingia, nikaa naangalia, naangalia, nikasema kwani huyu aliweza vipi? Yaani napenda mambo ya modo modo, unajua, napenda sana. Kwani huyu alifanya vipi, alifanya hivi, nini na nini? Hivyo basi nikaa namfuatilia fuatilia sana. Baadaye nikaonaga nikamaliza form 4. Nilipomaliza kidato cha 4, matokeo hayakuwa mazuri sana, hayakuwa mabaya sana. Na baba akataka kunipeleka chuo lakini mimi nilikataa kwa herufi kubwa. Nikamwambia baba mimi nataka kusoma kitu fulani. Kwanza nikamwambia baba nataka niende saloni. Baba akasema hamna, sijui nini, unatakiwa usome. Nikamwambia baba mimi kusoma sitaweza tena. Basi baba akaniambia bwana, kama hivyo mimi sina msaada na wewe. Nililia maanake nilikuwa najiona kama ni mtoto niliyotengwa, unajua. Nikasema kwani mimi nataka kitu gani? Nikaona kwani nikiingia kwenye saluni nitakuwa nini? Yaani nikiingia kwenye saluni, maanake ninapenda kudance lakini nikaona kwenye kudance nikimwambia babangu mimi, hatanielewa. Ataona kama ni kudance. Unajua kudance watu wengi wanaona ni uhuni. Kwa nikasema mimi napenda kudance lakini kitu gani ambacho kitanifanya hadi niwe dancer nikawa bado sijakipatia majibu. Kwa katika pitapita zangu mtandaoni nilikuwa najitahidi sana kuweka bando. Kwa katika pitapita zangu mtandaoni nikaingia kwenye, nikaona page ya Farida kwamba anatangaza. Yaani ile sauti yake tu kwanza ikanivutia. Mimi hichi kitu kiko serious, basi nikamwambia mzee wangu naomba nipeleke sehemu fulani nikasome. Kwanza hakuwa amelipokea, nilitumia nguvu kubwa sana hadi siku alipokuja kunikubalia, haya basi sawa uende ukasome. Ndio mpaka kuja huku. Na nilivyokuja huku sikuacha kufuatilia mambo ya dini, watu wanao dance dance. Nisikuacha, nilikuwa nafuatilia sana, lakini ile kujirekodi, kujipost, unajua kupata followers mtandaoni kitu TikTok ni kazi kidogo. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa una kitu lakini watu wasikione kutokana na jinsi ambavyo umekiweka. Kwa hiyo nikaona basi ngoja tu niache nitulie, lakini napenda sasa nitafanyaje? Ngoja nitulie. Hata pale chuo nilikuwa muziki nini nacheza sana. Kwa hiyo nilikuwa natulia, basi ndo hiyo kwenye mazoezi ya graduation. Nikasema nikaa nacheza, nikasema mimi najua hapa sijaingia kwenye zoezi la kutosha, najua. Watu wakawa wananishauri pale chuo, basi ukimaliza uende hata kwa Njunyingu uende ukajifunze, maana yani wanaona kwamba kuna kitu, yani dance ndo kitu iko kichwani, unajua. Nasoma ususi pia naupenda, lakini ususi ni kama wito unajua, lakini kwangu mimi yani kudance ndo hobby yangu, kwa napenda. Kwa wito pia nikauzingatia, lakini hobby bado sijaitimiza. Natamani sana kutimiza ndoto zangu za kuwa dancer kwa sababu nimepitia mengi hadi kuwa hapa Dar es Salaam, unajua. Mzazi wangu kunisafirisha hadi kuja hapa ni kazi kubwa sana, na alitumia nguvu.
Okay, sawa. So inamaanisha unatamani pia kupata hata nafasi ya kujifunza dancing zaidi.
Natamani sana na lengo langu ni kwamba nikishahitimu masomo yangu kwa Farida Beauty, basi nitajiunga hata sehemu yoyote niende nikajifunze, niongeze kipaji, yaani nizidi kukuza kipaji changu. Sababu kwa mimi hapa, mimi kama mimi nishajiona nina kipaji, sijui kwa wengine. Kwa
Una kipaji bwana. Eti wengine mnasemaje?
mimi of course mimi nina kipaji. Sio, yani hadi kwa wazazi wangu mimi nishaambiwa kwamba mimi nina kipaji cha kudansi. Na sio kudansi tu, yani napenda, yani unajua kitu ukiwa unakipenda huwezi ukakinanilia. Kwa hiyo nitang'ang'ana vyovyote vilivyo hadi nitimize ndoto yangu. Haijalishi itanichukua muda gani, maanake kitu kizuri hakiji kwa haraka. Kwa hiyo nitakisubiria hadi hiyo siku Mungu atakapofungua milango yangu na mimi nikatimiza ndoto zangu.
Sawa jamani, tuko na Felista hapa. Tumezungumza naye kuhusiana na video yake ambayo ina trendi mitandaoni ya kucheza, lakini pia tumefahamu kwamba hobi yake kubwa zaidi ni kudansi, pamoja na kwamba amesomea masuala ya beauty na vitu kama hivyo, na anatamani baadaye aje aitimize hiyo ndoto yake nyingine. Sawa, tumezungumza mengi. Mimi natamani ushare na watu ambao wanakufuatilia kupitia video yako ya mtandaoni ambayo ina trend, ambayo unacheza, umecheza nyimbo mule fresh kabisa. Hapa hatuwezi kucheza jamani, inatosha, hatu graduate hapa. Chochote cha kushare na watu ambao wanakufuatilia, lakini pia labda unaweza ukatoa neno lolote kwa watu kama wakina Angel Nyigu ambao wana dance na vitu kama hivyo, au kama ulishawahi kuwatafuta na nini ili kuweza kujiunga na madarasa yao.
Kwa Angel Nyigu nilifuatiliaga sana kuhusu, nilisikia kwamba ana sehemu ambayo najifunza watu kudansi. Nikafuatilia na mpango wangu mimi after kumaliza pale kwa Farida, maana siwezi kushika yote kwa wakati mmoja, eti nisome kwa Farida nianze mambo kwa nyakati. Kwa hiyo nikimaliza kwa Farida, Mungu akinisaidia, basi lazima nitajiunga kwenye mafunzo ya kudansi nitimize ndoto zangu. Siwezi kuziua ndoto zangu kirahisi, sitoweza. Kwa ndio kabla ya Chino, mtu ambaye nampenda sana ni Angel Nyigu. Ndio mtu ambaye nilianza kumfuatilia sana na mpaka kesho kutwa hadi milele nitakuwa namfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye ninampenda sana. Na ni mtu ambaye anazidi kuni, hata kama yeye hajui, lakini yeye mimi kama mimi ananispoil, lakini kama yeye hajui, kama yeye ananispoil basi inabidi ajue sasa kwamba yeye ndo anayenifanyaga kwamba kunipa moyo. Yaani nikiona page yake, kwani mimi ni nani? Mbona mimi naweza? Mbona hichi kitu kama mimi nakiweza? Lakini ndo hivyo. Lakini ni mtu ambaye ananipa moyo sana kila nikiingia kwenye page yake.
Sasa huu ujumbe utamfikia Angel Nyigu bana. Felista hapa anatamani sana kudansi, na video yake hii utakuwa na wewe umeiona tu, ina numbers nyingi sana huko TikTok akipiga makomasava, manyimbo ya kina Zuchu na vitu kama hivyo. Mimi nafikiri tumalize. Ujumbe wa Angel Nyigu utafika. Sasa wewe chochote cha kumalizia sasa kuhusiana na yote haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Cha kumalizia ni kwamba Watanzania wenzangu,
Warembo wenzako,
vijana wenzangu, ninawapenda sana na ninapenda kuwashauri. Japokuwa mimi ni katoto kadogo, lakini napenda kuwashauri, haijalishi umenizidi umri au vipi, lakini kitu ambacho unatakiwa ukifanye kwenye maisha ni kusimamia uamuzi wako wewe mwenyewe. Haijalishi kwamba ni kitu gani kitatokea, simamia maamuzi yako. Yaani hata kama niko kwenye wazazi, labda wazazi wamekuamulia bwana inabidi uende ukasome UDOM, lakini wewe unataka kwenda kusoma kwa Farida. Na una maamuzi yako. Yaani wazazi wapo sawa na maamuzi, lakini pia wewe una maamuzi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na maamuzi yako, ukipambania ndoto zako. Japokuwa watu wengi wamenitafuta kuhusu swala la kuja kwa Farida, yaani waje kwa wingi sana, matokeo yake watayaona. Maana na kabla yao na mimi pia nishaimtafuta Farida na nimeenda na matokeo yake kama hivi mnavyoyaona. Kwa hiyo waje sana kwa Farida, waje kwa wingi sana, tunawapenda. Farida Beauty Academy, urembo ni ajira.
hiyo ndio slogan yetu.
Ndio slogan yetu.
Sawa, mtazamaji wa Bongo Touch, mimi nafikiri tumeyapata yale machache kutoka kwa Felista, na nafikiri maswali ambayo ulikuwa unatamani kuuliza, anasomea nini, umesikia hapa. Kwa nini alikuwa anacheza vile, umesikia hapa. Kwa hiyo nafikiri hatujaacha kitu, lakini pia ametupa historia yake kiufupi, katokea wapi, amesoma, alikuwa anafuatilia nini, anapenda nini. Mengi zaidi tumeyazungumza. Kikubwa ni wewe kuitizama hii interview, na tunaiomba watu wengi waitizame zaidi kwa sababu video yake imetrend, basi na interview trend hivyo. Asanteni sana. I go by the name JSC, behind the camera Ramili. Mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, as Bongo Touch.